Wananchi zaidi ya 100,000 wenye matatizo ya afya ya macho kutoka katika halmashauri 9 za mkoa huo wanatarajia kunufaika na mradi wa Mwangaza unaotekelezwa katika kipindi cha miaka 3. Mratibu wa mradi huo wa Mwangaza uliozinduliwa mjini Morogoro, Neema Kalori, amesema kwamba mradi huo unaotekelezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja kwa kushirikiana na wadau wengine unalenga kukabiliana na afya ya macho hususan kwa wazee na watoto katika halmashauri hizo. Tupate taarifa zaidi ya mwandishi wetu Monica Liampawe.
Ni uzinduzi wa mradi wa Mwangaza ambao utatekelezwa mkoani Morogoro kwa miaka 3, ambao unalenga kuboresha mifumo ya afya ya macho hususan kwa wazee na watoto ili waweze kushiriki katika shughuli za maendeleo na kuongeza kipato ndani ya familia na taifa kwa ujumla. Mratibu wa mradi huo mkoani Morogoro, Neema Kalori, anatanabaisha namna mradi huo utakavyotekelezwa katika maeneo husika.
Mradi huu tumeanza kwanza na Morogoro. Jinsi itakavyofanikiwa hapa Morogoro, tutaendelea na sehemu nyingine kutokana na mafanikio, kwa sababu sehemu zote zina shida na hatutaweza kufikia sehemu zote kwa wakati mmoja. Jinsi kwa jinsi inavyotakikana na jinsi tutakavyoweza. Tumeanza na Morogoro, tutaendelea na kwingine. Nategemea zaidi wananchi wa Morogoro wataupokeaje mradi huu na support yao kwetu. Lakini pia kutoa elimu ya wahudumu, watoa huduma katika mahospitali yetu haya ya wilaya, ya vijiji na mkoa. Lengo haswa ni kumfikia mwananchi wa kawaida ili aweze apate huduma ya afya ya macho.
Naye mkurugenzi kutoka shirika la Sight Savers kanda ya Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika, John Muriuki, amesema mradi huo pamoja na kutoa matibabu ya afya ya macho pia utawezesha watoa huduma kupata utaalamu zaidi na kuboresha miundombinu na vitendea kazi.
Focus haswa ya hii mradi ni ku make sure wananchi wanapata eye care services kwa urahisi, ambao tunasema ile access inakuwa very very important. Na tuangalie tu mradi wa miaka 3, tunaangalia mradi ambao utadumu baada ya miaka 3. Baada ya miaka 3, hata kama Sight Savers itakuwa haisupport kifedha, lakini huu mradi utaendelea within the government structures, na hiyo ni kitu muhimu sana.
Mratibu wa afya ya macho mkoa wa Morogoro, Dr. Senkodri Njau, akaeleza ukubwa wa tatizo hilo na baadhi ya wilaya zinazoongoza mkoani Morogoro.
Wilaya zenye wagonjwa wengi zaidi ni wilaya ya Kilombero ambayo ndio imeathiriwa zaidi na tatizo la macho, ikifuatiwa na wilaya ya Kilosa, alafu Ulanga na Morogoro vijijini. Nimepokea kwa furaha na kwa moyo mkunjufu kwa vile ni mradi ambao utasaidia kuwaondolea wananchi tatizo ambalo wamekuwa nalo muda mrefu, na pia ni faraja kwetu watumishi kwa sababu mradi huu utatuwezesha kuwafikia walengwa wetu. Ni washauri wananchi kwa kweli wajitokeze kwa wingi watakapokuwa kwenye maeneo yao, wajitokeze kwa wingi waweze kupata hizi huduma ili watupe na sisi hamasa ya kuendelea kutoa huduma bora zaidi.
Akisoma hotuba kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, Dr. Kebwe Steven Kebwe, mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Francis Jacob ameshukuru mashirika hayo kwa kuchagua mkoa wa Morogoro na kutoa wito kwa wadau wengine kuunga mkono juhudi hizo.
Serikali inaahidi kuweka jitihada madhubuti katika kuhakikisha huduma za afya ya macho zinakuwa endelevu. Pia ninaziagiza halmashauri za wilaya kuingiza kwenye vipaumbele vya mpango kazi na bajeti ya kila mwaka.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.